Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Naona kama mmemwandalia kipigo cha aina tofauti hivi.
Ni kweli uko sahihi, tumemwandalia kipigo cha mabao matatu.
Hayo mabao matatu yanaingizwa kambani mapema. Dakika ngapi?
Yaani kipindi cha kwanza mawili, kipindi cha pili moja.
Kipindi cha kwanza mawili.
Mawili.
Nani anayefanya hiyo kazi?
Fiston Mayele
Anaingiza mangapi?
mawili.
Yale ya kipindi cha kwanza yote kama alichokifanya Nigeria.
Ndio hicho atakachofanya hapa kwa Lupaso.
Anafanya marudio. Na kipindi cha pili
Atapiga Mudathir goli la mbali mno.
Mudathir ndo anapiga goli la mbali
La tatu, la mbili.
matatu ndo
Azizi atatoa assist tu basi.
we. Kumbe Azizi mmemwandaa kwa ajili ya asili.
Kutoa tu assist basi.
Asijichoshe. Kumbe Marumo Gallants ni ya
Sababu tunamwandaa mechi ya marudio.
mechi ya marudio yeye ndo
Aziz Ki atanyoosha huko.
sawa. Ila kule ndo kugumu, kama Mayele ndo angepumzika hapa fina kule akafanya maangamizi.
Hapana. Hii hapa mechi ya nyumbani lazima tufanye kweli.
We, mnajiketi.
Yaani tunawaulia hapa hapa.
Hamtaki kuweka kama kile alichokifanya mtani.
Hatutaki hiyo.
Kwani mtani alikosea wapi?
Mtani sasa hivi hana lolote. Wachezaji wake wazee, viwango vimeshuka. Kwa hiyo yani atusubiri tu tufanye yetu mwaka huu.
Awasubiri.
Atasubiri sana. Tushamwambia miaka 5 yote ni sisi.
Tunamuona anamaliza msimu bila kukusanya kikombe cha aina yoyote ile.
Na ukimwona na kikombe ujue kaiba.
Nikimwona na kikombe
Ujue kaiba. Chochote kile cha kahawa, cha chai, ujue kaiba.
sio cha kwake.
Sio cha kwake, kaiba. Chochote kile kaiba.
Anasema liwalo linaweza likawa
Huyo Mungu babake mdogo. Vikombe vyote tunachukua Da Young African mwaka huu.
mnavikusanya wenyewe.
Vyote. Vyote.
Kwa sasa mkajichanganya.
Kwanza nilikuwa nataka tuombe kafu Jumatano waje na kombe kabisa hapa.
Kivipi sasa?
Tunampiga Marumo ndani na nje.
Kumbe
Tunaingia fainali na fainali tunapiga. Yaani kombe walilete tu waliache hapa pale kae.
ila uliokutana naye katika hatua kubwa ni mkubwa mwenzio. Kumbuka hii ni hatua ya nusu fainali. Marumo kapigana na majiant tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti. Hii pengine labda haiwatii hofu katika kupoteza hatua za mwishoni katika michuano hii.
Haiwezekani kwa sababu Yanga ya mwaka huu haiwezi kumwacha mtu salama. Nakwambia ukweli, haiwezi kumwacha mtu salama. Kwa Yanga hii ikikukosa ujue basi hapo lazima kuna jambo.
Ikikukosa
Ujue lazima kuna jambo.
kama ilivyomkosa mtani kwenye dabi.
Au mtani tulifanya busara tu. Tukamwachia basi. Tulikuwa tunajua hana lolote atakalolipata. Tukamwachia tu afurahi na hiyo kumbukumbu yake basi.
Vizuri.
Ewa.
Kumbe ndio ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa.
Wao wanashangilia ubingwa amekupiga. Na walikuwa wanakutamani wakupate fai.
Kwani hata miaka ile si tunawapiga wao walikuwa wanachukua kombe miaka 4, si ndio kama sisi tulichofanya. Wao walituachia kipindi hicho na sisi tumewaachia. Ila makombe yote ni ya kwetu. Yote ni ya kwetu.
Yote.
Yote. Yaani hata tukiitwa la Vingunguti la mbuzi letu.
Hadi na Vingunguti.
La mbuzi la kwetu. Yote tunachukua dadangu.
Hem, tumalize na kauli moja kwa mtani, maana naona sasa hivi mashabiki wamekuwa wanyonge, wanamaliza msimu bila kukusanya kikombe chochote, na kama ulivyoweza kusema tukiona na kikombe wameiba. Wape basi kauli hata moja, wewe jirani yao ndio ushavunja ujirani.
Yaani cha kuwaliwaza. Mimi mwenyewe na mpango wa kukata tiketi karibu 100. Niwapelekee pale Msimbazi waje waangalie pira litakalopigwa.
Nusu finali na kipande.
Nusu fainali. Ni hayo tu dadangu.
We. Tiketi ushakata?
Kesho nazikata 100, alafu naenda Jangwani pale Yanga.
Sasa kwa nini usikate leo leo kwenye gari?
Mipango yangu iko kesho.
Kesho.
Leo
Ya kwako mwenyewe unayo.
nayo. Ya kwangu nayo.
Ya kwako unayo.
VIP A.
Bibi. We.
Na mtaniona pale juu.
Nitakuwa nawe nitakutafuta.
Utanitafuta.
Okay.
Na sio longolongo na kadi yangu hii.
Mwanachama kabisa.
Ni mwanachama.
Leonard Baruti.
Ndio yeye.
We.
Ndio mimi.
Haya bwana.
Nashukuru sana.